Ama ni wanaume wa nini wa Ulaya juu hata Wachinedu
Umeona venye msichana ako na nyegi, ameona mwanaume anakwambia ana smile.
Natafuta
alikujaga akifika kwa airport aka kneel down akamwengage akachukua tena flowers zake akaenda.
wapi pete guys? Wapi pete? Wapi pete za nani? Za Otuoma?
Na kuuliza ama ni Wajaluo wa majuu, D ni jibu.
Ziliflashiwa kwa choo Oma Diana,
Oneni
Ama ni
ziliflashiwa kwa
oneni huyu Diana.
Wajaluo wa majuu.
Wapi pete za Otuoma? Pete ziko?
D,
Hmm?
D utanijibu ana pete. Na kuuliza ama ni Wajaluo wa majuu ndio washamba, kwa sababu wa Travis, sit down and finish please.
Huyu ambajua huyu hajaka huyu hajabilo Jabila hajakaa UK hata for 3 years.
Ndio unaona yule wa Chinedu ali kneel down akamuengage, alafu akachukua tena flowers zake akaishia.
haya, hajamaliza hajakaa sana.
Hmm?
Nakwambia maanalizer wako na content.
Huyu I think ni sister ya Jabilo.
Ni dadake.
Ni kama I'm just guessing cause kuna ule sister ya Rachel naona ni kana namjua ama ni yeye. Nilikuwa namuona naye kwa live.
Huyu naye ako all over Rachel kama mwenda wazimu. She's all over the place. Mtu kama hii si unasonga.
Diana wanapendana ama ni kweli?
Let me tell you, lazima angepata tu hii sampuli ya King Master, sikudanganyi.
You thank you.
Okay.
I wanted to say that nikajua nitarekodiwa alafu mtu aende kuitisha nyama kota nayo.
Eh, ati
I wanted to say that. Nimejaribu kuiweka in a way hiyo comment ya Yuyu.
alikuwa
Nimejaribu kuiweka in a way itasound poa ikakataa.
huyu alikuwa anasemaje? Yuyu alikuwa anasema, unajua huyu mwanaume vile amekuja eh.
Amesema Yuyu amesema it is giving desperate. Ndio ile nilikuwa na struggle kuambia it's like you should let a man be the one to want you that much, you know?
Na Jabilo kwani
You can do this when you are welcoming your husband, you know, that romantic night. But first date to do all this, ui, kesho najua ni mimi sitatolewa kwa mdomo.
but let me ask you, we are just talking, we are having a conversation. Huyu Jabilo anaweza kukujaje Kenya ni kama amekuwa deported? Mumemwona? Hebu niwaoneshe.
Mi nimeona tu anatembea in a lazy lazy way.
Ameland na ameland na suitcase moja peke yake, suitcase achiel kende.
Sasa kama wenye amujui Jabilo, Jabilo guys, before awe na Rachel alikuwa na msichana mwingine hapo kwa Big Daddy alikuwa anaitwa First nini? First sijui Queen.
Mm.
Umenyelewa? Rachel Otuoma alichukua huyo mwanaume kwa huyo rafiki yake. So alikuwa tuna chiluko pamoja.
Wewe najua unajua hiyo chai tupe. Mhm.
Ehe, umenyelewa? Before any nini ilikuwa kwa na huyo.
Swale wajibugi akiwa anajua kitu.
Alafu Big Daddy akachukua huyo first sijui ndo nini anajiita sijui ndo first queen. Ameweka kitu kama sijui kijindege hivi, profile yake ndo kama hivyo. Umenyelewa? Rachel Otuoma badala ya kutupwa na Menace ndo akaenda na huyo Jabilo. We jamani,
Kwani Menace was real?
Menace ilikuwa ni clout. Hata huyo Jabilo kwani ni real nawe Diana?
Hata huyu Jabilo najua ni clout.
Unajua kusoma Ni clout na ndo anaenda
Lakini Jabilo madi chuo machalnade, huyu ni mwanaume aina gani mwenye anaenda kwa nyumba ya mwanamke? Huyu Jabilo ana aibu.
Jabilo ni clout lakini Je, angalia Dana, Jabilo ni clout lakini atakula vitu kwanza, hata kama ni clout atakula vitu, si kama vile Menace.
Ah, huyu naye atakula vile nimemwona, atakula. Wacha niwaoneshe mumuone.
Na sielewi meaning ya clout anymore.
Wacheni niwaoneshe sura ya mkulaji.
Finish baby. Yes, I want to make something.
Oneni sura ya mkulaji, the eater.
TikTok D, sielewi maana ya clout anymore because clout ni ile kitu unafanya at the end of the day.
Huyu ni man eater, huyu si ni man eater.
Wacha nikuambie.
This is a man eater. I've told you this is a man eater. Kwanza angalia.
D, ndio nimekuambia clout ya TikTok watu bado
Ah, kia Mungu da naisha.
Tena
mangana kama ile ya
Ah,
ona ona
Cindy.
ah.
ona man eater. This is a man eater.
Akia Mungu mimi naisha walai.
Unamwona? Oneni, look at this.
Unamaanisha ata eat nani Recho?
Yes, this is a man eater. I'm telling you.
Kula vitu as we speak sahi.
Amefika na suitcase moja peke yake na hiyo rucksack peke yake. Kende kende kende. Hebu niambie ameletea mwanamke nini?
Amebeba dollars nawe nani?
Wapi? Kutoka wapi?
Nani Diana?
Jaluo wa wapi anafaa kujisukumia hiyo bag.
Huyu hebu angalia, unaona vest yake?
Eh?
Na kwani ako na matiti? Huyu mwanaume anafaa kuwa eti anajisukumia hii bag jamani. What the hell? This a man eater.
Exactly. Hizo ndio vitu niliona hiyo ya kusukuma bag I was like what?
No, no. Rachel ndiye anavuruta nini?
Akia Mungu Diana Rose na JB muniache mimi nikae na
Recho ndiye anavuruta bag.
Rachel ndiye anavuruta bag jameni.
amani.
Huyu mtu ako na matiti, umeona ako na matiti bwana.
Yes.
Ana welcome babe
JB ana
Diana kukutetea
jamani,
matiti yake.
ni ngumu.
Diana Rose na JB.
Kutetea ni
Lakini naisha, sina nguvu ya kucheka walai.
No, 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 no. Huyu mtu ako na matiti. Na Rachel aliona hizi matiti kweli? Amejua? Huyu mtu ako na Eh, naona.
Ako na matiti kama yangu kumbe. Ako na kama matiti yangu kumbe.
Angalia, ndo hizo. Ndo hizo. Ndo hizo. Ndo hizo. Nakwambia huyu ako na matiti. Na alafu ona.
Thank you for content again.
Alafu the worst bit about this man, hata anawacha Rachel ndiye Rachel ndiye anavuruta suitcase.
Ni kuacha Rachel avurute bag.
This is weird.
Oh my God.
Mumesema mnawapa maanalizer chai ya leo.
Ah, bana, sisi ni maanalyzer.
Ah, nini chai lazima.
Ngoja tutafute video yake ingine. We are analyzers. Hiyo kitanda
Nakwambia ngoja ngoja msikie venye mtambua mko bita.
Najua hiyo kitanda inanipatia chills. Mi sipendi hiyo kitanda ya Rachel.
Wasikia JB na Dana. Ngoja mwambie mko bita.
Hata zingekuwa mbili mwanaume asukume masuitcase zake hawa.
Hebu mumuone.
Jamani sana mwelcome demu jamani.
Hebu oneni huyo fala, oneni.
Hiyo ni that is like Rachel ana dominate bana.
Muona.
Ama kuna mademu wako hivyo anyway wenye wanataka kukani kama wao ndio wana dominate
No, but Rachel ndiye anaweka suitcase moja kwa gari.
JB, Ingekuwa poa kama angekuwa long time husband, lakini first timer, this is too much.
Mumeona? Ah, ah, wacha wait first. Rachel ndiye anaweka suitcase kwa gari ama nimeona nini?
Si ndio hiyo nakuambia Jabilo si kama Mjaluo. Unajua mimi najua swagi ya Wajaluo. Ama Jabilo ni Mluya.
Huyu naye ako too much, ako kila mahali. Achia mwenzako nafasi akae na mwanaume. Ai, huyu ako kila mahali. Rachel akiwa hata na boyfriend ako kila mahali. Kwani si atoke awache hata some privacy, hata kama ndio kujifanya tunapenda rafiki yako. Hii si ya kubebana na mwanamke na rafiki yako ati unabe.
Rachel ameweka mpaka bagi kwa gari.
Hebu muone. Ai, ako kila mahali. It's so abnormal. Hebu one.
Si unajua yeye ndo anawapikia jamani.
Ushamba naye huyu dem anakuanga nayo na tu fake
Unajua Bansi yeye ndo anapikia ma couples jamani, wakiamka wanapata chakula iko tayari.
fake angoa, fake Givenchy, Fake fake Gucci.
Wasikia Dana? Bansi ndo chef wao.
Ah, ye ni two in one. Koma.
Eh, yeye ndo unajua ma couple wakimaliza na kukulana wao.
Aliwe tulete hiyo chai ya Jabilo.
Hiyo ndio nikwambie, hizi zingine unasema hatutaki kusikia. Hebu muoneni.
Nakwambia Jabilo alikuwa kwa demu mwingine hapa anaitwa sijui First Queen, aka huyo demu akasnatchiwa na Big Daddy.
Hebu angalieni huyu. Hebu anaona Rachel vile anavuruta suitcase, mumeona? Jabila hakuna kitu amebeba. Huyu ni nani ako nyuma yao?
Vuruta suitcase tena mnaanza kucomplain.
No, he should have been pulling the suitcase. It's not nice. Why is he letting her?
Yeah, by the hapo hapo na hapo niliangalia nikasema, Rachel, you are a baby girl now. Alafu Jabilo didn't even let that happen.
Ngoja uone akipack. Hebu ona. Oh, amejaribu alibeba suitcase.
Hapana, Jabilo si Mjaluo, labda ni mnini, ni Mluya, ni Mkisii, wa Kisii they are so unromantic.
Jabilo ni Mjaluo mwenye ni Jabilo ni Mjaluo.
Hebu imagine nani Samia akikunini.
Jabilo ni Mjaluo wewe, JB ni Mjaluo wewe.
Ni Mjaluo. Juzi nililetewa kesi yake tukakuwa kwa live kama ameshindwa kulipa upkeep ya mtoto.
Jab,
Nakumbuka.
Eh, ni yeye.
Basi ni mshamba alipitia airport kwenda UK hajachanuka kabisa. Is not a
Na mbona amerudi na suitcase moja?
nakwambia
Ndio huyo.
na kipara yake.
Hajui kutreat baby girl. Eh?
Na msichana ako na nyege nyingi nakwambia.
Natafuta pete za Otuoma.
Ama ni wanaume wa nini wa Ulaya juu hata Wachinedu
Umeona venye msichana ako na nyege, ameona mwanaume nakwambia amesmile.
Natafuta
alikujaga akifika kwa airport aka kneel down akamwengage akachukua tena flowers zake akaenda.
wapi pete guys? Wapi pete? Wapi pete za nani? Za Otuoma.
Na kuuliza ama ni Wajaluo wa majuu, dini
Ziliflashiwa kwa choo. Goma Diana,
Oneni,
jibu. Ama ni
ziliflashiwa
oneni huyu
Wajaluo wa
kwa choo.
vile ana.
majuu.
Wapi pete za Otuoma? Pete ziko?
D
Hmm?
D utanijibu ana pete. Na kuuliza ama ni Wajaluo wa majuu ndio washamba kwa sababu wa Travis, sit down and finish please.
Huyu ambajua huyu hajaka huyu hajapilo Jabila hajakaa UK hata for 3 years.
Ndio unaona yule wa Chinedu ali kneel down akamuengage, alafu akachukua tena flowers zake akaishia.
Haya, hajamaliza hajakaa sana.
Hmm?
Nakwambia maanaliza wako na content.
I think ni sister ya Jabilo.
Ni dadake.
Ni kama I'm just guessing cause kuna ule sister ya Rachel naona ni kama namjua ama ni yeye. Nilikuwa namuona naye kwa live.
Huyu naye ako all over Rachel kama mwenda wazimu. She's all over the place. Kitu kama hii si unasonga kando kidogo ya.
Mtu ana propose tena anaenda na maua yake.
Kabisa, you give space to.
Mm?
Si Dubai Zubeida, ukumbuki bwana ya Chinedu alipropose akala tena akabeba maua yake akaenda nayo.
Niko hapo kwa maua. Ah, ah.
Unajua kwa nini watu wamejaa hapa di? Kwa sababu ulianza kuanalyze nini?
Hebu sikia.
Check food for Aziz.
Ati serikali hasa birthday ala
Wako na birthday wapi?
wapi? Si nilimwona kwa comment section jamani.
No, today is Serikal's birthday. Tulimcelebrate asubuhi.
Oh, sikuwa najua.
Oh.
Woi, happy birthday to her.
Mm.
Wow, I didn't know.
That is what I'm saying. It is not donuts, mandazi.
Judith amesema up.
Come taste the food or no.
Anataka nini? Aki nani Zubeida mute please.
The donuts are disappointed me.
Hey, yawa. Live iko na kelele ma hey. Hebu tuone Jabilo. Ngoje nani? Aki hao wenye wanakuja hapa kutaja majina za watu. Mnanichosha kweli. JB unmute tuendelee kuongea.
That's why sina. Umeflip. Sija flip. Guy, imagine me na tense on your behalf. Na wewe unasema wewe, mimi. Hadi na sweat. Ai. Natetemeka mkono. Hadi natetemeka mkono.
Swale JB.
Yo,
Sasa kwani mmeenda wapi mkaenda mkanyamaza? Si mnaona?
tuko hapa, tuko hapa. Naongea na Mama Aziz kidogo ndio niko.
Kuna joto na venye nimevaa disweta nikidhani kuna baridi. Wow, lonely lonely. Aya. Guys, wacha ni flip.
Na wale ni wa
Ah, mi ningemwona hii simu sijui nitaachilia ama Bansi utashika hii simu. Ah, ah, ngojea kwanza.
Ati nikimwona simu nitaachilia.
Nimemwona. I swear nimemwona. Ndio ule.
Nicheke.
Hey, we na mumeona venye Rachel Otuoma ameendea huyo nani, huyo new lover, sijui new boyfriend.
Hey, Mwiti ndo ameingilia hii story pia.
Anyway, mimi sitafurahi. Huyo new boyfriend anakaa aje?
Nimesema Mwiti ameingilia hii story we.
Ngoja.
Kumbe sio mi peke yangu.
Ga?
Sasa lakini kwa sababu ndio ndo umesema itakuwa big deal imagine.
Venye Rachel Otuoma ameendea huyo nani, huyo new lover.
Na najua Mwiti alisema mbele.
Na Mwiti alisema mbele imagine.
Alisema mbele yako mpaka na 1800 ma.
Anyway, mimi sitafurahi. Huyo new boyfriend anakaa aje?
Mm.
Ana mitoto kama juu.
Ah ah. Sasa ngoja kesho usikie maanalizer wakisema D is bitter with everyone's life. Hawataona Mwiti.
Hey.
Mm.
Mwanaume mmoja
Ngoja kesho ukisikia maanalizer waseme D is bitter na maisha ya watu, hawataona Mwiti. Wataona tu wewe ni umeanalyze.
Mm.
They will not say about Mwiti. Tunajua mboka.
Acheni ni
Really appreciate Nyomata.
Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba.
Hey. Wacheni niwaekee uso ya huyo Jabilo mumuone.
Ya Mungu ni
Na kamera.
umeamua kaende kaende.
Ndio huyo.
Na
Ajuza where? Ajuza which?
Mm.
haki mwanamke ilikuwa ni nyege ndo zinamsumbua, lakini mwacheni jamani apende nyege.
Ajuza where?
Kanye.
Hebu oneni comment section, comment section ni mko evil ati mnasema ati hapo ako na filters. Nyinyi acheni, komeni kabisa. Acheni roho chafu.
Nakwambia utasikia di alisema sijui ile hawatuona Mwitia alisema, watu wengi wamesema, lakini kwa sababu ya TV
Watu wameongelelea hii kitu, lakini mi nikiongea ndo itakuwa mbaya. Nimesema Jabilo, shame on you. Ungevuruta hiyo suitcase, wacha kuacha Recho kubeba suitcase, na next time ukitoka UK vae manguo mzuri, kwenda kabisa. Alafu wacha kuwa mwanaume mwenye ana aibu, unaingia kwa nyumba ya mwanamke hivyo kwa nini? Kwani dhitie kokodechola ni kikundi ai ati ameandaliwa nini?
Kijaluo ni mbaya kabisa.
Unajua sisi kimila yetu wa Kijaluo, acheni niwaambie, kwa vile Recho alizika mwanaume, ule mwanaume wa kwanza atalala naye ndiye anamaliza ile nini ya kifo ya mwanawake. Yes, yeah, hivyo.
We
Mm-hmm. So Jabilo, I hope Jabilo, Jabile nini Jabilo, I hope Recho alikuwa ameshatengeneza njia juu Jabilo akilala na yeye.
mambo ni mengi.
Hey. Haya, kwani mnafikiria nadanganya? Uliza Wajaluo wenye wako hapa.
Eti hope Jamila
Ae, unajua hiyo kitu sikudanganyi, Unalalanga mpaka na mtu wa pikipiki, ndo hiyo shetani ende na mtu wa pikipiki, alafu sasa ndo ufungulie nini, ufungue njia kwa mtu mwenye ako sawa.
Akaungu Diana, eti I hope Jamila kutengeza njia wa kwanza.
Hey. We
Utajuaje labda Jamila si wa kwanza Diana koma.
ah, hey, ah, ah. I hope si wa kwanza, sikudanganyi, si mzuri.
Ah,
Hmm?
ah, jamani TikTok nyinyi.
Sikudanganyi, anaweza kufa, hamjui.
TikTok is better than marriage, Jackie, guys.
We, kwani swale hujui?
TikTok is better than marriage.
Si mimi nakwambia mila ya Kijaluo ni ukweli. Asipo nini? Hmm?
Kwa hiyo we akijamila usiku umeenda kusafisha nuksi.
Hebu sikieni I am identity. I am identity, we ni fala kabisa. Hebu sikia kitu ameandika. Ati kuna ati D siku hizi kuna watu wa kulipwa.
Ah, ah. Eh, siku hizi kuna wanaume wa kulipwa wako.
Cheka. Wewe wacheni niwaambie hiyo kitu ukijaribu na mtu mwenye kuna vile watu wengine yani spirit za wanaume wao zina nguvu sana, hata ukienda
Eh. Mm. Mambo ni mengi.
unamaliza tu hivi, unaenda huko kwenye unaenda, ukifika unakufa.
Ah, je. Na ndo hivyo tu. Wa?
Ati hufai kulala naye tena.
Did you see kuna mazishi fulani niliona ati mbaba fulani alikuwa amekufa. Sasa mwenye wakifanya mazishi ati alikuwa sijui ni wa church, kumbe pastor hiyo church alikuwa analala na bibi yake. So out of nowhere alianguka kwa hiyo kaburi na akakufa huo mbaba.
Sikuona but hizo vitu ziko zinafanyika.
Niliona YouTube siku nyingine nikashangaa, sasa ilikuwa inasemekana ati kumbe huo sijui alikuwa ni pastor ama naye alikuwa analala ati na bibi ya huo mtu. So mtu vile alikufa ati akaenda kumzika, aliteguka tu out of nowhere, kwa hiyo tu hapo kwa mchanga akaanguka na akakufa, akaanguka kwa kaburi na akakufa. Na ikaisha hivyo.
So sisi kwa Wajaluo, mila ya Kijaluo nawafundisha juu siku hizi nimeona sana watu wagema wanapenda kuoleka kwa Wajaluo. Kuna vitu ambavyo lazima ujue. Mume wako akikufa, before uoleke na mwingine, lazima utafute mwanaume wa kukutengenezea njia. Umesikia? Hivyo ndo vile inakwanga. Huyu mwanaume anatengeneza njia ili zile spirit za ile spirit ya bwana yako ifanye nini, ikuondokee. Unaona? Hata bwanako akikufa ukiwa nyumbani, hata mi bwanangu vile alikufa na nilikuwa huku, maanti zangu hao waele wananipigia simu, hey, umemuota, umeshamuota. Ati usipoota bwanako after bwanako akikufa, it means bwanako hajakurelease ukue unini, yani hajakuachilia. Unaona? So Hizo vitu ni important. So sidhani kama Rachel anaweza fanyia Jabila aende atengeneze, hapana. I think Rachel maybe alishatengeneza njia. Yeah. Kuna wengine spirits zao ni mbaya.
Nini wifi?
Ebu bring your phone, I fix for you.
Inasema congrats but inasema nataka kuunplug.
Yeah, that's what it's been doing. Like you're supposed to unplug and then plug it in. You see the internet thing, the white one. You're supposed to unhook it, but the problem is if Yeah, Ebu let me see.
Socket.
Bring Kimberly. Bring, let me show you something. Let me try something. Ngoja ngoja kwanza. Cheni kidogo. Bring your phone, I tried.